Leo naomba tujadili kuhusu mwanamke mwenye mtoto single mother. Je, wewe unamzungumziaje single mother? Nje na kumzungumzia, je, ukipata mwanamke ambaye ni single mother uko tayari kumuoa? Kwanza tunapozungumzia mwanamke, unajua mwanamke ameumbiwa huruma, lakini pia mwanamke ameumbiwa kupenda. Mwanamke huyo pia ameumbiwa kuamini. Sisi wanaume, hiyo ni kwa mtazamo wangu. Sasa kwanza, unapokuwa umemtamani mwanamke, jambo la kwanza ili kumshawishi mwanamke unatanguliza uongo mbele, tena uongo wenye machozi, uongo wenye kujidhatiti. Yaani huyo pia mwanaume sawa, ataenda kwa mwanamke kumhakikishia kwamba anampenda, atamuoa na atamthamini kwa kila kitu. Unisikilize kwa makini hapa. Sasa mwanamke atakuwa na mapokezi ya kuamini kwamba huyu kwa sababu amesema hivi na hivi, basi nimpe nafasi. Jambo lingine kaka, ingekuwa kwamba wanaume waaminifu au wanawake waaminifu wanapewa hata angalau mkono mmoja uwe mrefu, masingle mother asingekuwepo kaka. Unajua, tunapozungumzia single mother kwanza utambue tunamzungumzia mwanamke ambaye hajatoa mimba. Pili, tunamzungumzia mwanamke ambaye amekuwa single mother sio kwa sababu amependa. Tunamzungumzia mwanamke ambaye amekuwa single mother sio kwa sababu alikuwa anatembea na mabisho au alitembea na bisho. Hapana. Tunazungumzia single mother ambaye tunaweza kusema sio kwa sababu alijirahisisha. Sawa. Unajua wanaume wengi sisi tumekuwa waongo. Hiyo first. Hawa viumbe, hawa wanawake tunawazungumzia